Kufufuka kwake Yesu kulikupa ni sababu ya nne ilikuwa ni kukupa ushindi, mamlaka na nguvu juu ya shetani. Ilikuwa ni kukupa ushindi, mamlaka na nguvu juu ya shetani. Kwa hiyo shetani hana mamlaka tena kwako. Baada ya Pasaka umekuwa na mwanzo mpya, ya kale yamepita, hauko tena kwenye michanganyo changanyo tena. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa, piga kelele, yamekuwa mapya. Yamekuwa mapya. Sema shetani aibike, yamekuwa nini? Mapya. Yamekuwa mapya. Waraka wa kwanza Yohana sura 4 mstari wa 4, Biblia hapo inasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda. Mmewashinda kina nani? Mapepo, majini, mashetani, wachawi na nguvu za giza. Ninyi watoto wadogo, angalia neno hili kwa makini. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Yeye aliye ndani yenu, yeye aliye ndani yenu, Mungu Baba, Yesu Kristo, ni mkuu kuliko aliye katika dunia, huyo shetani. Mmenielewa vizuri sasa? Kumbe shetani, kule kufufuka kwa Yesu kumetupa ushindi juu ya shetani, kwa sababu aliye ndani yetu Mungu ni mkuu kuliko shetani aliye duniani. Kama ungeamini hivyo ungepiga kelele kwa sauti kubwa. Kufufuka kwake Yesu kulimharibu shetani na kumweka chini ya utawala wetu, kwa sababu aliye ndani yenu Yesu ni mkuu kuliko aliye katika dunia.
Amina.
Mstari unaofuata, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu. Hii ni, hebu rudi hapo nyuma kidogo, mbele kidogo, katika waraka wa kwanza Yohana 5 mstari wa 4. Mstari wa 4. Mstari wa 4 na wa 5. Anasema hivi. Anasema hivi. Kama umefika sema amen.
Amen.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminiye kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Amen.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Ni yule anayeamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wake Mungu aliye hai. Huyu ndiye ana uwezo wa kushinda ulimwengu. Nawe umemwamini mwana wa Mungu, na kwa sababu umemwamini, ushindi unatokea kwako leo. Kwa kule kufufuka kwake ameijenga imani yetu katika msingi ambao kwa msingi huo basi kila mmoja na ushinda ulimwengu. Na sio letu, Yesu Kristo akatupa mamlaka. Ukisoma kabisa katika ile waraka wa kwanza wa Petro 3:21 mpaka 22, mimi nitataja maneno machache tu, lakini unaona kuna ushindi mkubwa unatajwa hapa. Baada ya kufufuka kwake Yesu Kristo, Biblia inataja hapa amekwenda zake mbinguni, malaika na enzi na nguvu, yani shetani na utawala wake, zikiisha kutiishwa chini yake. Kwa kule kufufuka tu akapaa, ina maana utawala wa shetani ukatii chini ya nyayo zake. Kwa hiyo shetani na mapepo na majini yako chini ya nyayo zake. Amen. Hazijatosha kwa walio hai. Kama unaamini Yesu Kristo alisema, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu. Wakuu wa giza na mapepo yanayokutesa yametiishwa chini ya Yesu Kristo. Yako chini kwa jina la Yesu. Nasema yako chini kwa jina la Yesu. Nasema yako chini kwa jina la Yesu. Nasema yako chini kwa jina la Yesu. Lakini sio tu, akatupa nguvu. Hebu kila mmoja mwenye Biblia Nenda kwenye andiko Waefeso 1 ule mstari wa kwanza, Waefeso la kwanza ule mstari wa 18 mpaka 23. Angalia vizuri Biblia yako. Ndio maana Mungu akasema nisiwaache katika mazingira haya. Kila mmoja angalia Biblia yako kwa makini, uone kile ambacho Kristo baada ya kufufuka alikifanya. Ufufuo wa Yesu Kristo ulikuwa na maana kubwa mno. Angalia jinsi ambavyo alimweka shetani, ndiye akaomba maombi maalum kusudi kila mmoja macho yake atiwe nuru. Angalia vizuri, angalia vizuri, anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, kwa kadri na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Narudia tena hapa, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika takatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana. Angalia, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, jina la mapepo, mashetani, mizimu, wachawi, kila jina litajwalo la kila adui aliye kinyume chetu, kila jina litajwalo. Unaona jinsi anavyoeleza, na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa kwa ajili ya vitu vyote, kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Akasema macho yetu yatiwe nuru, ili tuone jinsi gani ukuu wake ulivyo, tujue jinsi gani tumaini la mwito wake kwetu jinsi ulivyo, na utajiri wa utukufu wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake, wa ubora wake. Hatuna mkuu tu, tuna mkuu mwenye ubora. Wako wakuu wasio na ubora, lakini huyu ana ukuu, ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu sisi tuamini. Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, si ulimwenguni huu tu, lakini na katika ule ujao. Kule kufufuka kwake kukaviweka vitu vyote na nguvu za giza chini ya nyayo zetu. Kwa hiyo leo tuna mamlaka ya kumkanyaga shetani chini yetu, kwa sababu kufufuka kulimfanya shetani ashindwe na aibike katika maisha yetu. Piga kelele! Na ninatangaza ameaibika. Aliyetaka kukua ameaibika. Aliyetaka kukumaliza ameaibika. Na leo tutamshughulikia kwa jina la Yesu Kristo. Hana mamlaka, hana uwezo, hana nguvu, hawezi kushinda kwetu, na leo tunamkanyaga katika jina la Yesu. Haleluya.